Hujambo popote ulipo mtazamaji, mimi ni Ben Chumba.
Nami naitwa Nancy Okware, anayepeperusha matangazo yako kwa lugha ya ishara leo hii ni Lucy Mwaura.
Mtazamaji, tunaanza na taarifa kuu ambapo tunaripoti kwamba wabunge wameweza kumwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kukabidhi jukumu la usimamizi wa wafanyakazi hasa mfumo wa malipo ya mishahara kwa mwajiri wake ambaye ni Huduma ya Taifa ya Polisi NPS ili ufanyiwe uhasibu.
Kanja aliyefika mbele ya kamati ya uhasibu wa pesa za umma katika bunge la kitaifa alikuwa na kibarua kigumu kuelezea sababu ya kutotoa idhini ya uhasibu wa mfumo huo.
Police Service.
Baada ya mwaliko kutoka kwa kamati ya uhasibu wa pesa za umma bungeni,
The CEO, because he's saying it's getting difficult working with the National Police Service.
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alifika mbele ya kamati hiyo hivi leo kufafanua sababu ya kukataa kutoa idhini kwa huduma ya kitaifa ya polisi NPSC ya kuangazia mfumo wa malipo ya uajiri kwa ukaguzi.
Any information relating to human resource in terms of recruitment, anything, Chair, we submit to the Commission and we don't have a problem.
Not been presented with the documents I asked.
Inspector General.
Any record, any report that it requires is mandated by the law to get from the National Police Service.
All records, including payroll. I want you to add that, including payroll. Yes.
We are open to that. They can be able to get it in time.
Kamati hiyo ilimkosoa Inspekta Jenerali huyo kwa kukosa kutoa idhini licha ya kuagizwa kufika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na mbunge Tindi Mwale.
It is not the National Police Service that issued that press statement. It is the National Police Service Commission.
It's not in our nature to do this and produce press statements, and then you're using it as a core part of your response.
The statement reads, our, please, our attention. Meaning even Kanja is himself in there. And now he's disowning it.
Afisa mkuu mtendaji wa huduma ya kitaifa ya polisi Peter Lelei alisema tume hiyo ndiyo mwajiri wa kisheria wa maafisa wote wa polisi, ila kidesturi majukumu muhimu ikiwa ni pamoja na usimamizi wa mfumo wa malipo ya uajiri na usimamizi wa rasilimali watu yamekuwa nje ya usimamizi wake.
All the HR function, and this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No, make it as soon as you get back to the office.
Inspekta Jenerali wa polisi pia alisema uhusiano baridi kati ya huduma ya kitaifa ya polisi na tume hiyo umerekebishwa na kuahidi ushirikiano.
And the relationship should be cordial. You are all Kenyans. IG, some of these functions might even land you in problems when they are not supposed to be yours.
Abdiaziz Hashim, Darubini.